Na mtazamaji, tukitoka hapo basi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na hivi sasa nimpishe mwenzangu BMJ Muridhi kutuarifu habari nyingine zinazojiri ulimwenguni.
Marekani na nchi kadhaa za Ulaya zimerekodi ongezeko kubwa zaidi la kila siku la maambukizi ya COVID-19 tangu janga hilo lianze, huku kirusi kipya kiitwacho Omicron kikiendelea kuenea kwa kasi. Zaidi ya kesi mpya 440,000 zilirekodiwa nchini Marekani Jumatatu, kwa mujibu wa maafisa wa afya. Ufaransa, Italy, Ugiriki, Ureno na Uingereza pia zimerekodi ongezeko kubwa la maambukizi ya kila siku. Maafisa wamesema huenda takwimu hizo za juu zimechangiwa kwa kiasi kikubwa na ucheleweshwaji wa utoaji wa taarifa katika kipindi cha Krismas. Utafiti unaonyesha kuwa Omicron si hatari kama kirusi cha hapo awali cha Delta, lakini bado kuna hofu kwamba idadi kubwa ya maambukizi hayo huenda ikawa mzigo mkubwa kwa mahospitali. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba hatari inayoletwa na Omicron bado iko juu sana. Marekani na Russia zitafanya mazungumzo mwezi Januari mwakani kuhusu udhibiti wa silaha za nyuklia na mivutano katika mpaka wa Russia na Ukraine. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House aliwaambia waandishi wa habari kwamba pande hizo mbili zitakutana Januari 10, ikifuatiwa na mazungumzo kati ya Russia na NATO hapo Januari 12. Hali kadhalika, Russia, Marekani na wanachama wengine wa shirika la usalama na ushirikiano wa bara la Ulaya ambalo linajumuisha Ukraine litashiriki katika mkutano hapo tarehe 13 mwezi Januari. Serikali za magharibi zimeshtushwa na kuongezeka kwa wanajeshi wa Russia kwenye mpaka na Ukraine, zikielezea wasiwasi wao kuhusu uwezekano wa Russia kuivamia nchi hiyo. Kiongozi wa Russia Vladimir Putin anakanusha shutuma hizo. Jumla ya miji 116 katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Brazil la Bahia ilikuwa katika hali ya hatari kwa sababu ya mafuriko jana Jumanne kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo tangu mwishoni mwa mwezi Novemba. Miji katika angalau majimbo mengine matano kaskazini na kusini mashariki mwa Brazil pia imekumbwa na mafuriko katika siku za hivi karibuni. Huko Bahia, mafuriko yameathiri zaidi ya watu 470,000. Katika angalau miji 50, maji yaliingia kwenye nyumba na biashara na watu wakalazimika kuacha mali zao. Takwimu rasmi kutoka katika serikali ya jimbo zinasema kwamba watu 34,163 wameachwa bila makazi na karibu 43,000 wamelazimika kuyahama makazi yao. Kumekuwa na jumla ya vifo 21 na watu 358 wamejeruhiwa tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Theluji kubwa imeendelea kukumba maeneo ya pwani ya bahari ya Japan na kusababisha kufutwa kwa safari za ndege na kucheleweshwa kwa huduma za treni. Mji maarufu wa mapumziko wa Ski Mioka katika mkoa wa Niigata ulirekodi theluji ya sentimita 115, mara mbili zaidi ya kiwango ambacho kawaida hurekodiwa huko katika msimu wa baridi. Theluji ilianza kwa mara ya kwanza mwishoni mwa juma lililopita, huku hewa ya Arctic ikivuka kaskazini mwa China na kupitia juu ya bahari ya Japan. Mikoa inayopakana na bahari ya Japan kwenye kisiwa kikubwa zaidi cha Japani cha Honshu ndiyo iliyoathiriwa zaidi na theluji hiyo nzito. Wataalamu wa hali ya hewa wanasema kwamba wakati theluji nyingi inayotokana na athari ya bahari inapoanguka Japan, nyanda za chini za bahari ya Japan hupata kiasi kikubwa mno cha theluji ndani ya kipindi kifupi sana. Hali ilikuwa ni vivyo hivyo kwenye maeneo kadhaa katika wilaya Shiga na Hyogo mapema wiki hii.